Safari ya kuelekea katika hifadhi ya mazingira asilia Chome inayosimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Baada ya mwendo mrefu wa kupanda na kushuka milima, tunafika kituo cha kwanza ambapo watalii wanapata hifadhi nyakati za usiku kabla ya kuanza safari ya kupanda kuelekea Shengena Peak.
Sina hofu hata kidogo.
Umeambiwa tunakuja, una kila saa mko wapi? Mbona mfiki?
Ndani ya hifadhi ya msitu wa Chome, mita 24,062 toka usawa wa bahari, kinapatikana kilele cha mlima mrefu unaopambwa na msitu mnene wenye mandhari tulivu. Kilele hiki kinajulikana kama Shengena au kwa lugha ya kigeni Shengena Peak. Msitu wa Shengena hauachi kutuonyesha maajabu yake. Hapa tunaona mti mkubwa wenye kimo kirefu na upana mkubwa ukiwa na mashimo mithili ya ubao unaotumika kwenye mchezo pendwa wa kijiweni, mchezo wa bao. Mashimo ya mti huu yamesababishwa na watu mbalimbali wanaotembelea msitu wa Shengena ambao wanaugonga kwa mawe ili utoe sauti. Hii ndiyo kusema muundo wa mti huu unaruhusu mitetemo ya mawimbi yanayozalisha sauti sawa na mdundo wa ngoma kila unapopigwa, na hivyo kufanya kila anayefika hapa kutamani sana kuupiga mti huu ili kusikia sauti inayotoka kwenye mti.
Huu ni mti wa Igoma, kibotaniko unaitwa Angeria. Umesambaa sana katika msitu huu, lakini mti huu unatumika kama mawasiliano. Aidha mtu anayetoka huku magharibi anaenda mashariki, au anatoka mashariki huko vijiji vya Gonja huko kuelekea huku magharibi vijiji vya Chome au Vude au Tae. Wakipita hapa wanapiga kuonyesha ishara kuwa kama kuna mwenzake yuko nyuma auje wapelekane au waende kwa ajili hiyo. Kwa hiyo mti huu unaitwa Igoma, na ndio maana camp site iliyopo tulioipita tunaitumia kama mti huu tunaoita Igoma Camping Site.